Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za majukumu kokote uliko inshallah. Lakini leo naomba nilete ufafanuzi kidogo katika suhala la mtu kuota yuko shuleni. Sawa, eh? Hii ndoto watu wengi sana tunaota, ama watu wengi sana wanaota hii ndoto. So kumekuwa na tafsiri nyingi sana kuhusiana na hizi ndoto. Bahati nzuri shaona na watu wengi wakisema nimeota hivi, lakini ukimuuliza alipotafsiriwa inatia huruma na inatia uchungu sana sana. Kama mwalimu kaona sasa, acheni na mimi kidogo leo niwajuze, kwa sababu sikupanga muda huu nizungumze sana kusema masuala ya ndoto, kwa sababu elimu ni nyingi ambazo nadaiwa niwafundisheni, lakini nimefikiria nizitoe baadhi ya ndoto zile ambazo zimekuwa watu wengi sana tunaziota, ama watu wengi sana zinatutokea. Sawa, eh? Sasa kwa nini wewe uote ndoto? Au tafsiri kuu ni nini mtu uote ndoto hii uko school ama upo katika mazingira ya shuleni? Sawa. Si maana mbaya hii ndoto ama si maana mzuri hii ndoto, lakini ndoto hii watu wengi wameenda kuitafsiri kama ndoto ya ubaya tu, ubaya ubaya. Sawa, eh? Nikwambie tu siri moja, ndoto yoyote kwanza inatokana na shaitani ama ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kama utaenda kusoma katika surati Yusufu utakuta ile ndoto aliyoota Nabii Yusufu kwamba nyota 11, jua na mwezi vinamsujudia yeye. Baba yake akamwambia usiwahape ndoto hii ndugu zako, kwa sababu shaitani ataweza kuwahusudu. Unadhani ni kwa nini baba yake alimwambia wewe usiwaambie ndugu zako? Sawa, eh? Kwa nini? Kwamba ndoto zinazotokana na Allah, na Allah amuoteshi tu mja isipokuwa kuna jambo labda jema anataka ampe, anampa ajiandae nalo, au ndani yake kuna jambo baya linataka lije kumkuta. Allah subhana wa ta'ala anataka hujiepushe nalo. So sawa, eh? Kwa sababu ndoto unapoota ni maisha yako. Ndio maana Nabii Yusufu alipoota nyota 11 wale ni ndugu zake. Sawa sawa, eh? Shamsu wal qamar, jua na mwezi, raaituli sajiduni, nimeona mimi vinanisujudia. Mwezi ikiwa ina maana ni mama yake, jua ni baba yake. Siku vitakuja vitakwenda kufenyeje? Kuja kumpa tahia ama itakuja kumpa pongezi. Kwa hiyo unapoota ndoto unatakiwa kujua hayo ni maisha yako wewe. Sawa, eh? Ndio maana tunashauriwa kuto kuzitoa ndoto zetu ovyo kwa watu. Sawa sawa. Ndio leo unakuta mshangaa mtu ameota ndoto nzuri, amewaambia watu wenye hasadi wanamfunga tena asiote. Kwa nini? Anajua huyu kama atapata hizi ndoto ama dira hizi zitapomfikia, basi huyu mtu anaweza akatoka kwenye hatua moja akaenda hatua ni nyingine. Sasa wabaya wao watakufunga. Kwa hiyo jambo la tatu, ndoto huenda ukawa umeota ni kwa sababu ya matukio unayofanya kila siku. Kwa sababu gani? Wewe ukiwa mtu wa sokoni utaota uko kwa market sana, umeuza, umehivi, unafanya vile. Lakini ukiwa wewe ni mtu wa kwenye maji, haswa wale wavuvi, watu waendesha vyombo vya baharini, usikute ndoto zake zikaenda hivyo. Wewe mtu wa mashuleni, mtu wa sehemu wa hospitali, unaweza ukakuta hiyo ndoto. Ndio maana baadhi ya wazee zamani ilikuwa hata kama tunaangalia TV, Utakwambia ukiangalia TV za kutisha usiangalie. Usiku unaweza ukaota. Kwa nini? Unajua kawaida ya kichwa ama moyo nani ubongo una tabia ya kubeba matukio yale ambayo wewe unaishi nayo karibu kila siku. Sawa sawa, eh? Huo ni ufafanuzi mdogo. Sasa twende kwenye ndoto yenyewe hii ya shuleni. Ndugu zangu, ukiota sana upo shuleni, kwanza unatakiwa kujua Watu wa aina hizi mbili, watu aina hizi mbili ndio watu ambao wanaota sana ndoto za shule. Watu wa kwanza ni wale watu ambao material yale ya shuleni bado yapo kwenye vichwa vyao na fikra zao, maisha yao wanaoishi sasa huenda ni magumu ama sio magumu, lakini yeye anayachukia maisha haya akiwa na imani kama angesoma angefikia hatua fulani. Leo unawezekana unatamani kuwa na gari, labda ulivyokuwa classini au ulivyokuwa skuli ulikuwa unawafundisha watu, sawa, watu wanakutegemea wewe darasani. Sasa kuna maisha sasa hivi wewe unayapitia, unaona kabisa kama ningekuwa nasoma, sawa, basi mimi nisingekuwa hapa, sawa, au ningemaliza skuli au ningemaliza masomo yangu, labda ningekuwa dokta, ningekuwa mfanya biashara, nani, labda mwalimu, ama ningekuwa huko na huko na huko, wewe mwenyewe engineer, mtu wa habari na masuala mengine. Ukiwa unaishi na maisha haya, moyo wako una kinyongo ama moyo wako unachukia, lazima utaota ndoto za shuleni mara kwa mara. Mtu wa namna moja. Mtu wa namna ya pili ambaye ataota ndoto za shuleni ni yule mtu amekatishwa na masomo kwa kulingana na changamoto yoyote. Ima mwanamke alipata mimba, halikuwa kichwani anajitambua vizuri, sawa, atakwambia mimi ningemaliza shuleni, ingekuwa hivi. Huyu mtu lazima aote na ndoto za shuleni. Kwa hiyo sio wewe ukiwa unaota ndoto za shuleni tayari una mikosi, tayari una nuksi, tayari una matatizo, tayari umefungwa, tayari sijui wewe mambo yako yataharibika. Hapana. Sawa sawa, memory yako, kumbukumbu zako bado zina shule. Mfano mtu ana bado ukimwambia labda topic za chemistry anazo kibao, lakini hakuweza kuendelea na mashuleni kulingana na maisha ya kawaida, ama yeye mwenyewe tu aliona huyu ndoto za shuleni lazima atakuwa na nini. Unaweza shangaa mtu akiangalia topic fulani anaikumbuka yote, akwambia mimi topic fulani ingawa sijasoma muda mrefu, lakini nikiamua kupitia hata mara dakika 15 mimi naweza nikamfundisha mtu. Ndoto ya shuleni wewe lazima uikukute tu, utake usitake itakukuta, kwa sababu ubongo wako zinaenda bado inabeba kitu ambacho wewe ukifanyii kazi. Na kawaida kulala ama kuota ni involuntary activity, ni matendo sio ya hiari, utaota. Sawa. Ama nimesema yule ambayo ana chuki, moyo wake ana kinyongo, moyo wake una maumivu kulingana na shule kime kitu na kitu yeye akijamtendea haki, mambo ya shuleni yatakwenda tu kumota. Sawa, hiyo namba moja. Lakini sasa kuna wakati unaweza kuota ndoto za shule ukajikuta maisha yako ndio sasa nakwenda kwa vizuri. Namna gani? Ukiota wewe uko shule za juu, mfano wewe umeishia class 7, ukaota upo sekondari, umeota upo chuo, umeota sasa umeajiriwa, ama umeota yani aina fulani ambayo wewe haukuifikia. So sawa, Ama ukiota sasa upo katika mahafali makubwa, level yako ya elimu ya kufikia, ndugu yangu, ni dalili nzuri sana. Kama biashara yako itapanda, kama cheo kazini utapanda, kama mazingira ya kifamilia au yani mazingira yako kimaisha yatakwenda kuwa mazuri wakati wowote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ndoto hiyo ikija, unahitajika wewe ufanye bidii sasa kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe vikwazo hivi unavyovijua, kwa sababu Allah amekuletea wewe njia ya kujua kwamba unakwenda kupanda kwenye maisha. Sawa sawa, Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini umeota sasa uko umeenda shuleni, upo mazingira ya shuleni, shule imefungwa, mazingira yapo kimya, kuna utulivu wa kutosha, baridi, ukaangalia kulia, ukaangalia kushoto, ukuona mtu. Sasa basi wewe ni dalili ya kupitia changamoto kubwa sana, unaweza ukadhalilika, ama ni dalili ya kushuka katika maisha, yani ni dalili mbaya sana, unawezekana ukaachwa hata na watu ambao unawategemea. Sasa sio maana kimapenzi, kimaisha tunazungumza hapa, haya ni maisha. Sawa, ndoto hiyo ya kuepuka sana. Ukiota umeota ndoto ya aina hii, pambana sana ufanye madua kwamba Mwenyezi Mungu akuepushe hicho kipande. Lakini umeota wewe upo kwenye chumba cha mtihani, sawa, upo kwenye chumba cha mtihani, umeangalia maswali au hata hujaangalia, ukaona unatetemeka, akili yako imetoka kabisa, maswali uelewi, unakuta wenzako wanafanya, wewe huwezi, hujaanza hata swali moja, alafu kukuta yule msimamizi akaja kukusanya, ama ukaamka kabla hujafanya huo mtihani, sawa kabla huo mtihani wako hujaufanya au hujaumaliza, dalili yake huyu mtu hana vifungo katika maisha, lakini vinavyomfunga Ni marohani yake, ama katika mwili wake ana viumbe ama ana jini au ana kitu ambacho kinamfunga mwenyewe. Ndio maana unakuta wenzako wanafanya, wewe huwezi. Utoka jasho, unashangaa, unachanganyikiwa, basi tafrani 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 na mikosi, yani unajikuta kabisa huwezi. Hapa swali fulani unaweza ukalisoma unalielewa, lakini tu unajikuta unatetemeka, unafanya hivi, basi wewe umefungika kwenye maisha yako, lakini kinachokufunga ni kitu kipo ndani ya mwili wako wewe mwenyewe. Sawa. Lakini umeota uko shuleni, sawa sawa, ama umeenda darasani, ukafika pale ukapokelewa shule chafu kabisa, ukashangaa uangalie huku, labda uchukue mfagio, labda unakuta wenzako labda upo darasani au watu wapo hivi, yaani unajikuta kila kazi inataka wewe uifanye. Sawa sawa, mwili umeshakuwa mzito, umechoka ama umeemewa, hujui uanzie wapi. Hiyo ni dalili ya mikosi ama dalili ya kifungo ama dalili kuwa na uchawi katika mwili wako. Sawa sawa, katika mwili wako. Lakini sasa ndoto uko darasani, mwalimu anafundisha, unamuelewa, ama mwalimu amekutoa testi au zoezi fulani ulifanye, swali lile unalielewa, ama unaelewa kabisa, lakini haukufanya au kubahatika kufanya, ama ukakusanyiwa ule mtihani wako, ama lile zoezi likakusanywa kabla wewe hujamaliza. Ndugu yangu, wewe ni dalili ya kuandamwa, lakini kinachokusumbua ama kinachokutesa wewe mwenyewe unakijua, ama unafanya vitu kwa makusudi unashindwa kuendelea, lakini uwezo wa kuendelea wewe unao. Mfano, wewe upo katika biashara yako, lakini unajua kabisa biashara fulani kila ukiweka mtaji ina mtaji wako unakufa, kila ukiweka mtaji unakufa, afu wewe unaing'ang'ania tu, unaing'ang'ania tu, labda watu wakuone ama hivi na vile. Ukiota ndoto ya hivi my dear, au ndugu yangu, basi ujue kinachokurudisha nyuma kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Acha hiyo kitu, fanya mambo mengine. So sawa, eh? Ukiota ndotoni upo darasani unafurahi, mwalimu unamuelewa, zoezi umepewa unalielewa, lakini ukajikuta haukuweza kufanya ama kuweza kukamilisha zoezi lako. Ndugu yangu, unachokifanya kinachokurudisha kwenye nyuma kwenye maisha yako wewe mwenyewe unakijua. So sawa, eh? Au wewe mwenyewe ndiyo chanzo. Lakini ndoto nyingine ambayo watu tunaota, upo shuleni. So sawa, eh? Umeota uko shuleni, lakini kwenye akili yako inakupa kabisa mimi sisomi, mbona mimi nimeshamaliza, alafu mbona nimerudi hii shule? Alafu unajishangaa uko katika darasa ama upo katika ile mazingira ya shule, alafu unasema kabisa mimi sioti, mimi mbona niko shuleni, alafu shule mimi nilishamaliza, kwa nini nimeota niko shule? Ndugu yangu, sawa, una mizimu kichwani kwako inataka kurudisha kwenye nyuma, kwenye asili yenu. Huenda utakuwa hata mtaalamu ama mtu ambao utaishi kwa asili. Kwa hiyo make sure ujiangalie, utafute, uulize kama una changamoto yoyote, labda kufunguliwa ufunguliwe, maisha yako yaende. Hapo haujarogwa. Sawa, eh? Hapo haujarogwa. Lakini ndoto ya mwisho ambayo watu wengi sana wanaota, umeenda shuleni. So sawa, eh? Umefika pale shule ukakuta labda inaungua moto, ama umeenda ile shule imehama. Sawa sawa, eh? My dear, umeenda shuleni umekuta ile shule imehamishwa, au unajua kabisa shule yetu ilikupo hapa, afu unafika ile mazingira shule huioni, au umeenda shule unakuta shule imebomoka, au shule imehama. Sijui nikuelekeza vipi ndugu yangu, lakini appointment yako sehemu fulani ndio shule yako, unaenda haukuikuta. Sawa ndugu yangu, hauna nyota, kivuli chako kimechukuliwa na watu wanakitumia. Unatakiwa kujua ndoto ya namna hiyo. Sawa, eh? Mimi Mwalimu Libuka. Kwa hiyo tusiweke tu ile, ingawa watu ambao wapo wanachuoni wamekubaliana, ukiota ndoto ya shule basi una mahasidi au sababu kubwa ni hasadi. Hiyo ni kweli. So sawa, eh? Lakini sio kila sehemu. Ndoto nyingine haina maana hivi. So sawa, eh? Umeota tu uko shuleni, unaandika, unafanya hivi, unacheka na wenzako, umeamka, ujue bado una kumbukumbu ya shule, ama umeota zako, upo na wenzako mnafurahi, mmekaa sehemu assembly au mmekaa sehemu ya kawaida. Ni kawaida hiyo ndoto. Wewe bado una kumbukumbu ama bado una majuto ama una kinyongo na shuleni, hizo ndoto zipo. Sawa, eh? Mimi nikutakieni masomo mema. Tutakwenda kufundisha na ndoto nyingine inshallah. Unaweza ukacomment chini hapo baadhi ya ndoto zako unazoziota, ama ukatafuta nichukua namba yangu hapo ya simu ukanielekeza. Inshallah tutaweza kusaidiana na Mengine na mengine. Sawa sawa, eh? Niwatikeni kheri inshallah Allah taala, lakini usikose vitabu vya Mwalimu Livuka kwa ofa mbalimbali. Lakini kama una swali, una maoni, una ushauri, una jambo lingine, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu inshallah, ambazo ukiziona hapo utakwenda kupata maelekezo mengine zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.